Baada ya kimya cha muda mrefu, Hamisa Mobetto arudi tena kwenye mziki kivingine. Nasema kivingine kwa sababu nafahamu ni muda mrefu hatujamsikia Hamisa Mobetto kwa habari ya mziki. Alidili kwenye mambo yake ya fashion na ishu nyingine kama hizo, huku mziki akiwa ameuacha. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Je, Hamisa ameacha mziki? Kwa sababu tunafahamu alivyoanza safari yake ya mziki, mambo mengi sana yalizungumzwa, mara Hamisa Mobetto haujui mziki, mara acha kuimba, dili na fashion ama mitindo, mziki wachie wengine. Lakini Hamisa Mobetto kumbe alikuwa ametulia katika kuangalia kwamba nifanye kitu gani ili niweze kuwaridhisha mashabiki zangu, na hatimaye amekuja kivingine, mtindo wa singeli, tofauti na baadhi ya nyimbo zake nyingine ambazo amezimba awali. Tunafahamu mwaka jana ndo mara ya mwisho Hamisa Mobetto kutoa wimbo, ilikuwa ni 2020 miezi ya mwishoni mwishoni hivi, of course alitoa wimbo wake wa Ginger Me alioshirikiana na Sing kutoka kule nchini Nigeria, na umefanya vizuri. Sasa ukimya wake uliwapa watu wengi sana maswali kujiuliza kwamba Hamisa Mobetto, kwamba maneno ya watu ndo amemkatisha tamaa ni vipi, lakini kumbe alikuwa anasubiri muda tu kwamba ni kitu gani aje nacho. Na hii ni dhahiri kabisa kwamba Hamisa Mobetto kweli anafanya kitu kulingana na yeye mwenyewe kile ambacho anapenda, kwa sababu unajua katika maisha ya sasa hivi ukijaribu kusikiliza wengine ni nini wanasema kuhusiana na kitu ambacho unakifanya ama kuhusiana na maisha yako, basi jua kwamba hautofikia yale malengo ambayo unahitaji. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kuziba masikio na kuendelea katika kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amekuja na wimbo wa Singeli unaoenda kwa jina la Ex Wangu. Na wimbo wa Singeli ambao of course mwenyewe ni remix ambayo OG yake aliimba Seneta Kilaka, ambayo aliitoa Disemba kwenye mwaka jana hivi. Hamisa Mobetto leo alikuwa kwenye kipindi cha Leo Tena pale Clouds, alikuwa na kina Mwijaku, Ge Habibu na wengine wengi. Sasa katika hiko kipindi pia alipata kuintroduce hii ngoma yake na video tayari ameshaitoa ya hiyo Ex Wangu. Amefanya vitu vizuri sana humo ndani, lakini pia katika huo wimbo kama umefuatilia vizuri katika Insta story, I mean kwenye Instagram page yake siku ya jana alitoa kama kionjo hivi, lakini zaidi alikuwa anatuambia kwamba tayari na yeye ana Mobetto Music ama ana lebo yake. Yani ni kama alitutambulishia lebo yake ya Mobetto Music, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanajiuliza kwamba Hamisa Mobetto hivi anasimamiwa na nani, yupo kwenye lebo gani, lakini kumbe alikuwa mbioni katika kutengeneza lebo yake na ameipa jina la Mobetto Music. Jana kuna clip fulani ambayo aliiposti humo ndani alionekana Dylan, and of course aliachia kidogo cha ngoma hii hapa ya Ex Wangu, lakini mule ndani tulimuona Dylan. Ni design fulani hivi, ni wimbo ambao unazungumzia issue za XX, kwa maana ya kwamba tayari alishaachana naye alafu akawa tena anamsumbua while yuko na mtu mwingine. Kwa hiyo ni wimbo wa kiuswazi uswazi, unafahamu Singeli. And Hamisa Mobetto alivyokuwa kwenye kile kipindi, miongoni mwa maswali ambayo alioulizwa ni kuhusiana kwamba ni kwa nini ameamua kuja kwenye Singeli, wakati tunafahamu nyimbo zake ambazo alilizianza ni sawa zilikuwa ni za love, lakini si habari ya Singeli. Sasa Hamisa Mobetto anakuambia ameamua kuimba Singeli kwa sababu anaamini ndio mziki wa Kitanzania, lakini pia unapendwa na wengi na unafuatiliwa na wengi sasa hivi. Tumeona juzi kati tu hapa, I mean, Zuchu naye ametoka kuachia Singeli yake ya Nyumba Ndogo. Lakini pia Hamisa Mobetto naye sasa hivi amekuja na hiyo remix yake, japokuwa anakwambia mara tu baada ya kuiona yeye aliipenda the way vitu vilivyoimbwa humo. Ukisikiliza kuna vitu vingi sana ambavyo vina relate na maisha ya kawaida tu ambayo tunaishi, hivyo akapenda kufanya kitu na huyo seneta na hatimaye kimekamilika. Video is out now. Na kitu kikubwa ambacho Hamisa Mobetto amevuka ama yani tuseme amepiga hatua ni kuhusiana na lebo mpya ama lebo ambayo ametutambulishia kwamba ni Mobetto Music. Kwa hiyo sasa hivi yuko chini ya lebo yake, na bila shaka basi anaweza kuwasaini wasanii wengine kujiunga na hiyo lebo ili kufanya nao kazi pamoja. Sasa ukija kwa habari ya mapokeo ya wimbo wake mpya, wengi sana wameupenda na kusema kwamba awali tulikuwa hatuelewi ni vitu gani ambavyo unatuimbia. At least katika hizi haya maadhi ya Singeli kidogo unaweza ukafanya kitu. Kwa namna moja ama nyingine, wengi wamemshauri Hamisa basi aache, kwa sababu kipindi cha kwanza anaanza kuimba walimwambia kwamba aache kuimba kwa sababu hana sauti na ni effect nyingi, yani kwa habari ya kuimba, yani yeye ni anaongea haimbi. Jambo ambalo kwa upande mwingine unajua unaposikiliza maoni ya watu kuna mengine ya kuwafanyia kazi, lakini kuna mengine kweli kabisa yanakukatisha tamaa, yani kabisa anakukatisha tamaa. Lakini ndio hivyo, Hamisa Mobetto aliendelea kuimba na sasa hivi amekuja na ladha nyingine ya Singeli ili aweze kusikia kwa mashabiki zake. Je, aimbe? Unajua kuna ile hali ya kujaribu jaribu mpaka pale utakapo Utakapokuwa sawa basi unajua kabisa kwamba mimi natakiwa, yani natakiwa ni base kwenye kitu fulani. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ameimba nyimbo za aina nyingi na hatimaye sasa hivi ametujia zake na hiyo singeli, na watu wengi sana sana wameipenda the way alivyofanya mule ndani na dancers wake pamoja na huyo Seneta Kilaka na ishu nyingine kama hizo. Na ni wimbo ambao kuna clip nyingi sana ambazo zinasambaa watu wakiambizana kwamba Hamisa Mobetto amefanya kitu kingine baada ya ukimya wa muda mrefu. Jana alitambulishia lebo yake, leo hii amekuja kutoa wimbo wake rasmi. And of course tangazo la yeye kuwa katika kipindi cha Leo Tena Clouds FM, watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwamba ni kitu gani ambacho kitazungumzwa. Wengi walijua labda ni kuhusiana na mahusiano yake ama urafiki uliokuwepo kati yake na Rick Ross, kwa sababu siku za hivi karibuni kuna mapicha yalikuwa yanasambaa kumuonyesha kwamba kama design fulani hivi Hamisa Mobetto yuko Dubai pamoja na Rick Ross, kitu ambacho sio sawa. Hamisa Mobetto akawathibitishia watu kwamba yeye yuko Dar es Salaam, akaposti picha jana na video location zake zikisoma Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wengi sana walipatwa kubaki bumbuazi kwamba inakuwaje watu mnasema kwamba yupo kule na Rick Ross na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu wengi sana waliamini kwamba Hamisa Mobetto kwenye kipindi leo anaweza kuzungumzia vitu vile. Yaani habari ya kwamba mziki ni sijui nini, kwa sababu hakuweka promo before. Kwa hiyo watu wengi hawakujua kama anaenda kufanya kitu kama hiko, na vile kulikuwa na ukimya wa muda mrefu sana, lakini ndo hivyo amekuja na wimbo wake huo hapo wa Ex Wangu. Humo ndani kuna Hemedi, lakini humo ndani pia kuna mtoto wake Dylan, naye amemhusisha, na watu wengi sana kujiuliza kwamba inakuwaje, na maana mtoto wako nao umemweka kwenye mziki ama ni kitu gani? Kwa sababu nafahamu wasanii wengi sana hawataki kuwaingiza watoto wao kwenye hizi mambo issue za mziki na mambo mengine kama hayo. Mfano nani? Alikiba siku za hivi karibuni kwenye wimbo wake wa Ndombolo, kwenye teaser zake alikuwa anamuonyesha yule mtoto wake Samir, mtoto wa kwanza, akiwa ana dance pale. Kwa hiyo watu walitegemea labda angeonekana kwenye official video, kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo watoto mara nyingi sana wasanii wanakuwa wanashindwa kuwaingiza huko kwa sababu unafahamu issue za mziki, alafu bado ni wadogo, unatakiwa wafanye kile kitu ambacho wao wenyewe wanakipenda watakapokuwa na maamuzi yao. Unapomuingiza sasa hivi inakuwa ni sawa, unaweza ukamfanya kwa kuvutia kitu, na hata Hamisa alivyofanya vile, watu hawakujua ni kitu gani ambacho anakifanya. Lakini hata ukienda kwenye official video kabisa ambayo ameitoa rasmi leo, huyo mtoto anaonekana. Kwa hiyo amependa hivyo mtoto wake ahusike, na mzungumzia mtoto Dylan ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yamezungumziwa kwenye hii issue, lakini kubwa zaidi watu wamempongeza kwa namna ambavyo amekuja kinjia nyingine. Na hii hapa watu wameielewa zaidi, kama sababu yeye mwenyewe alioitoa ya kusema kwamba anaamini kwamba Singeli ndio mziki ambao unapendwa na watu wengi sana. Hata kama aimbe mtu mwenye sauti gani, lakini ule mdundo wake tu ama maadhi yake watu wengi sana wanakuwa wanaufurahia. Kwa hiyo wamependa sana the way Hamisa Mobetto alivyoimba Singeli, na bila shaka basi Hamisa anasoma comment na anasikia namna ambavyo mashabiki wanavyomwambia. Unajua kuna ushauri mwingi, kuna mwingine wa kufanyia kazi, mwingine sio wa kufanyia kazi. Kwa hiyo ataangalia mwenyewe ni kitu gani akifanye katika safari yake ya mziki. Lakini unafahamu mara ya mwisho alitoa Ginger Me kama nilivyokuambia ya nanilia, aliimba na Singer, lakini pia kuna wimbo wake wa Nipotezee aliutoa mwaka jana, lakini pia kuna Sensema ambao alishirikiana na Whozu, akaimba My Love, akaimba Sawa, akaimba Tunaendana, lakini wa kwanza kabisa ulikuwa ni Madam Hero. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye mziki mwaka jana ndo alifanya ngoma nyingi. Unaona? Na unaona kabisa kwenye mziki ni mtu ambaye ni kitu ambacho anakipenda sana kukifanya. Ndio maana ukiona amekaa kimya basi jua kwamba kuna kitu ambacho anakitengeneza, basi atakuja nacho. Na ndio kama hivyo bana, anakwambia aliuona huo wimbo wa ex wangu alioimba Seneta, akamDM, akamtafuta yule Seneta, akamDM kuona kwamba wanaweza wakafanya kazi pamoja, na ndio kama hivyo wameweza kuifanya kazi pamoja kama inavyoonekana hapo. Hebu drop comment yako uniambie kwa namna ambavyo umetazama hii ngoma, kwako imekufurahisha ama amezingua, na wewe unamshauri nini kutokana na zile ambazo umezisikiliza kuanzia Madam Hero, Tunaendana, Sawa, My Love, nini Sensema, Ginger Me na zote ambazo umekwisha kuzisikia za Hamisa Mobetto. Either ameshirikiana na mtu, ni collab ama ameimba peke yake. Unajua mwenyewe vitu gani ambavyo alivifanya. Kwa hiyo just tell me kwamba unahisi anapendezea zaidi kwenye ipi, zile ambazo alikwisha kuzifanya ama maadhi haya ya Singeli. Lakini pia kwa namna ambavyo umeuona hivyo hapo, unampa credit ngapi Hamisa? Drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.